Tengeneza huyo mazingira aonekane peke yake. Kwanza sio kitu cha kujivuna kwamba eti nimeonekana peke yangu. Maana wewe kwenye eneo lina watu wanafika 300,000, wewe peke yako ndio unaonekana unaweza kujua uongozi, wewe peke yako ndio unaweza kugombea. Hapana, wana CCM, kataeni hizi sanaa ambazo hazina kichwa wala miguu kwenye chama chetu. Chama chetu kinaheshimiwa na watu, wanatuheshimu na kutupenda. Tusijishushe kwenye level ya demokrasi hii ambayo bogus kabisa, hakuna mtu yote anaweza katuelewa. Na nasema haya kwa uchungu mkubwa, kwa moyo mkubwa, kwa unyenyekevu, ya tusikubali vitu kama hivi. Tumefanya mchakato, tumeingia kwenye madini, tumemaliza, tumekwenda. 2020 sio muda wa regime change. 2025 ni regime change. Magufuli mwenyewe kaongea, ikifika mwaka 2020 hatakuwa na utitiri wa wagombea. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tumekubaliana jambo moja mwanzoni kabisa mwaka 2015. Mzee Warioba yupo, atathibitisha hiki ninachokisema. Mzee Warioba alimaintain msimamo wake kwamba katiba ni muhimu sana, na mara kadhaa, sio mara nyingi, mimi nilikuwa go between Mzee Warioba upande mmoja na mgombea Magufuli upande wa pili. Mzee Warioba anasema mwambie mgombea katiba. Nitawaambia jibu moja Magufuli aliwahi kusema, akasema pole pole, mwambie mzee anielewe, hapa sijapata urais. Nikianza kuongea mambo ya katiba mpya saizi, kwani nyinyi hamjui waliozuia katiba mpya ni nani? Nikianza kuzungumza katiba mpya hapa, hawa wana uwezo wa kuungana wote wakanizuia. Saizi ni kama niko naoga mtoni, kaptula na shati langu liko kule nje. Hivi nianze kuongea katiba mpya, wakichukua kaptula na suruali nitatoka humu mtoni. Huu mfano alinipa vile vile, nimemrudishia story mzee Warioba, akashinda 2015. Imefanyika tathmini, tukasema kwani kwa nini tulishindwa kupata katiba mpya? Utagundua ubinafsi wa viongozi. Kwa sababu gani ubinafsi wa viongozi? Kwa sababu kile kilichokuwa wananchi wamesema tuwatie kitasa cha kutosha cha maadili na miko ya viongozi ndicho walichoondoa. Kwa hiyo viongozi ndio tunakuwa sisi tuwashikishe adabu, ili siku tunaandika katiba hakuna mtu ataweka mikono yake michafu hapo. Ndicho kilichotokea. Magufuli ameingia, watu hawajashikishwa adabu kwenye nchi hii. Tuwe wa kweli wa rohoni. Kila mtu alikuwa kama ofisini. Mimi nimefanya kazi serikalini chini ya Magufuli. Unaweza ukatizama ile picha ya Magufuli hivi ukajisikia kuna mafaili hujamaliza kusaini, ukaanza kukimbia kusaini. Ukitazama picha ya Magufuli hujasikiliza, utakimbia kwenda kusikiliza watu. Tulianza kutengeneza nidhamu, ina element ya woga. Tunamuogopa Mungu, lakini nidhamu ina ka element ka woga kwamba nisipofanya hivi nitachukuliwa hatua, nitapewa adhabu, nitapewa adhabu. Kwa sio uoga ule wa Mungu, hapana, ni uoga wa adhabu. Nidhamu kuna ka element ka kujua nisipofanya hivi nitachukuliwa adhabu. Na Magufuli alifanikiwa sana kwenye hilo eneo. Kaendelea, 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 na mpango wake ulikuwa shikisha adabu miaka 5, toa maendeleo kwa watu. Katiba anaandika rais anayeondoka. Kwa kutoka 2020 mpaka 2025 ndio ilikuwa design ya kupata katiba mpya. Magufuli anaondoka. Mungu akampenda 2021, yani miezi mitatu, kalenda hii 2021 imeingia. Sasa yale yalikuwa yamepangwa pale tena, mimi nitasema sasa hapo mimi ndo nakurudisheni ninyi mnaofuatilia kipindi saa hizi, lakini ninachosema hapa saa hizi ni kwamba sera zetu zilizotuingiza madarakani zilikuwa mwaka 2020. Kwa aliyekuwa anasimamia sera, ilani na maelekezo mengineyo, haya ni chama kinasimamia. Kweli mazingira ni tofauti, lakini mwelekeo wetu wa kisera na kiutendaji uko pale pale. Ndio maana yako mambo yameandikwa kwenye ile FYDP, ile development plan ya 2021, 2022 na mpaka 2025, 2026. Yako mambo mle ndani tulikubaliana yatafanyika kipindi hiki. Mimi nitawauliza yalifanyika mengine au hayakufanyika? Kwa unyenyekevu mkubwa. 2025 inafika, pop, hii hapa. Desturi yetu Anayebadilika pale sio chama. Chama kinabaki pale pale kwenye msimamo wake, kwenye kalenda yake. 2025 ni mwaka wa kumwaga oili, ni mwaka wa kufanya regime change. Regime change haifanyiki. Sasa nini kimetokea? Kundi la mtandao halijawahi kuondoka, lipo hata leo. Na mtanisamehe kwa kusema hivi, mengi ya tunayoyaona sasa msingi wake ni kundi la mtandao, ndio linaendelea kufanya yote yanayoendelea. Sasa wanamtandao waje wabishane na mimi kwa hoja, wasifanye nini, mimi sijali wala nini. Kundi la mtandao, kwani wana kina mtandao si wanajulikana tena? Hata naweza nikamwambia andikeni hapa kwenye comments, mwana mtandao ni wakina nani, wanajulikana, wapo tena, walishajipanga. Anaanza Kikwete, anakuja Lowassa. Hata nikimuuliza katibu mkuu wa chama, wewe kwenye mtandao ulikuwa na nafasi yoyote ama ulikuwa huna? Sasa ambacho mimi sikielewi, saa zingine nikimtazama Mama Samia naona kazi yake inaharibika, alafu najiuliza huyu mama anajua kwamba anahujumiwa, anajua kwamba amezungukwa na wanamtandao, anajua kwamba wanamtengenezea ajali. Mimi sijui anajua ajui. Nimezungumza na washauri wake, ni kwamba nyinyi mama huyu anahujumiwa. Sasa mimi ambacho sijakielewa, kwa nini hachukui hatua? Kwa nini? Kwa nini hachukui hatua? Na saa zingine atafanya uamuzi, sielewi, ndio ile labda ameamini katika maridhiano. Huwezi kuridhiana na shetani, hakuna hicho kitu. Huwezi kuridhiana na shetani, asikudanganye, huwezi kuridhiana na mwizi, huwezi. Huwezi kuridhiana na mwizi. Unaridhiana vipi na mwizi? Kwa msingi mwizi kazi yake kuua na kuharibu. Unaridhiana nini na mwizi? Ana malengo very specific mwizi: kuiba, kuua na kuharibu. Wewe ni mtu mwema, kazi yako kujenga, kuweka uhai kwa watu na kuwarejeshea watu haki zao. Sasa mnaunganaje wewe na wahuni? Sasa mbona mama achukui hatua? Mbona mambo yanazidi kwenda? Nenda mkasikilize barabarani namna ambavyo watu sio wanatusema. Na hapa nitumie fursa ndogo. Juzi alirusha jiwe gizani, but ile jiwe alikuwa gizani. Mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Albert Chalamila, mimi nitamtaja jina moja kwa moja kwa sababu sina matatizo ukiongea kitu mimi kukujibu. Akaongea mbele ya rais, anasema Mheshimiwa Rais, kuna bwana mmoja anaongea ongea hivi, anaongea ongea hivi. Yule unajua mimi hata siwezi kumjibu kwa sababu yule sio size yangu. Mimi sitaki kujilinganisha na Chalamila sasa hivi au kwa dhamana nilizoshika. Kwa hiyo mjadala huo uishi. Lakini yule ni nadhani mafaili yake tutamwambia huyu DC wetu wa Kisarawe ndio ana mafaili yake. Hivi nyinyi mnajua Chalamila alimtukana rais pale? Hivi mlitafakari hichi kitu? Chalamila alimtukana rais juzi, alimwambia wewe rais huna mafaili wala huna taarifa za Polepole. Mwenye taarifa za Polepole yuko Kisarawe. Haya, niambie mimi ambaye nimefanya kazi kwenye serikali, nimefanya kazi na usalama wa taifa, tunafahamu nani anatunza na kutafuta taarifa za viongozi. Unapomwambia rais faili ya kiongozi wake mwingine ambaye inaweza sio msaidizi wake mwingine hapa saizi, anayo mtu mwingine huko machokoroni, unamaanisha nini? Kwamba rais kama Chalamila anaweza kujisikiliza tena ile clip vizuri, atasema mama yangu. Kama alitaka anigonge spana, angesema tu kwamba rais huyu makaratasi yake unayo, tupe tu sisi nondo tushuke naye. Alafu Mama Samia ana taarifa zangu zote. Mama Samia anajua kuhusu hali inaitwa hali state, hali ya mali. Mama Samia anajua sasa hivi hali ya mali za Polepole.